Huu hapo uchambuzi wa George Ambangile pamoja na Shaffihdauda mara baada ya kutamatika kwa dakika 90 za mchezo, timu ya wananchi Young Africans wakitoka sare ya 1-1 dhidi ya timu ya Al Ahly ya Misri, na Yanga akiwa mwenyeji wa mchezo akimkaribisha Al Ahly ya Misri. Edo Kumwembe ameandika yafuatayo dakika 90 namna ambavyo amezitazama za mechi hiyo. Yanga Sports Club hasa kipindi cha kwanza, nafikiri kama waliwashangaza Al Ahly na muundo wao wakiwa na mali wanatengeneza box midfield. Kwenye muundo wa 3-2-2-3, Jobu Bakari na Baka nyuma, mbele yao Aucho na Maxi, na mbele yao zaidi ni Pacome na Aziz Ki, huku Mzize anasaidiwa na wingbacks wawili Lomalisa au Kibabage na Yao. Kwa nini hivi na iliwasaidia vipi Yanga hasa kipindi cha kwanza? Anasema kwamba namba moja, kuwa na idadi kubwa ya wachezaji kwenye kiungo, numerical superiority, wanne dhidi ya watatu wa Al Ahly, maana yake Yanga walikuwa na nafasi kubwa ya kumiliki mpira. Namba mbili, kuwasogeza wachezaji wao wa viungo katika maeneo hatari mita 20 za mwisho, Pacome na Aziz Ki. Kwa kufanya hivyo inawapa faida gani? Anakuja kujibu kwenye namba tatu kuwa karibu na goli, kufunga na kutengeneza nafasi, lakini pia kuwarudisha nyuma viungo wawili wa chini wa Al Ahly kushuka chini zaidi, Atia na Dieng. Maana yake Aucho na Maxi wanakuwa huru wakiwa na mali. Namba nne anasema kwamba sehemu ambazo Yanga walifanikiwa kipindi cha kwanza kwa sababu wingbacks wao pamoja na outside CBS wao Jobu na Baka walikuwa wanazuia winga wa Al Ahly. Namba sita ni muundo wao wa ulinzi wakiwa na mali wao, rest defense, mara zote wanakuwa watano nyuma, kwa hiyo hata counter attacks wanakaribiana nazo vizuri. Kipindi cha pili Al Ahly walisolve lile swali la Yanga, wakaanza kuwa na subira, wanapasiana upande upande, huku wakiwa na wachezaji wengi pembeni. Create overloads wide area. Kwa nini? Namba moja, ili kumtoa Aucho na Maxi ndani ili kukabia pembeni. Namba mbili, kwa kufanya hivyo eneo la kati linaanza kuwa wazi kwa Afsha. Namba tatu, rahisi kwa Al Ahly kuswitch mpira kwa sababu safari hii Jobu na Baka walikuwa wanakabia ndani zaidi na wingbacks wao wanakuwa peke yao. Yanga kuanzia kama dakika ya 70 timu yao ilianza kumeguka, disconnect. Azizi na Mzize wanabaki juu peke yao na distance kutoka kwao mpaka mstari wa kiungo ni kubwa sana. Matokeo yake Al Ahly wakaanza kutawala mchezo. Note namba moja, save ya Diarra kipindi cha pili ilikuwa hatari. Namba mbili, Baka defending, ulinzi wake wa Baka ulikuwa hatari. Rabia Kitasa alikuwa hatari. Pacome kasimama kuhesabiwa pale alipohitajika, alikuwa wa moto, what a striker. Namba tano, Ali Maaloul fullback ya ball. Namba sita akamalizia na Yao energetic, skillful. Full time Yanga 1 Al Ahly 1. Huo ndio uchambuzi wa George Ambangile ambao ameuona kutokana na tathmini ya dakika 90 za mchezo huo kati ya timu ya wananchi Yanga pamoja na timu ya Al Ahly ya Misri. Lakini kwa upande wake mchambuzi wa kimichezo Shaffihdauda pia ameweza kuandika maoni yake na kuandika ifuatayo: Hakuna mechi Al Ahly wameteseka Tanzania kama hii. Hii ni fakti na haipingwi. Huyu Pacome Peodoh Zouzoua ni sayari ingine. Yanga Sports Club wakasajili hao wachezaji watatu wa robo fainali wanaingia, maana binafsi naziona pointi 6 the next two games kabla hawajalipa kisasi kwa CR Belouizdad kwa Mkapa kama wataendelea kuwa hivi. Hii ni draw bora kwa Al Ahly na Yanga Sports Club kimahesabu. Utanielewa baadaye. Ukweli mchungu, Al Ahly kateseka mno leo kuliko siku zote wamewahi kucheza kwa Mkapa. Akasema here facts only na kocha sawa. Hicho ndicho ambacho ameweza kukiandika Shaffihdauda, akiamini kwamba katika game zote ambazo Al Ahly wamewahi kucheza kunako uwanja wa Mkapa au Tanzania, hii ndio game ambayo Al Ahly wameteseka sana kwa kile ambacho yeye amekitazama, na zaidi anasema kwamba anaziona pointi 6 katika michezo miwili ya Yanga inayofuata, na anaona Yanga wana nafasi kubwa ya kutinga hatua ya robo fainali kwa kile kiwango ambacho Wanaendelea kukionyesha. Niko hapa kusogezea taarifa mbalimbali za kimichezo, pia uchambuzi wa uchambuzi, endelea kujipatia maoni yako, pia ni muhimu. Pia unaweza kuwadondosha wewe, pia umeutazama mchezo, dondosha maoni yako kwa kile ambacho wachambuzi wanakizungumza. Jicho lako wewe limetazama kitu gani kunako hiyo michezo? Asante kwa kuendelea kuwa nasi Mtanange TV, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo. Official Salome Nafsari Instagram napatikana hivyo, wananiita hivyo. Pia unaweza kunifollow kule uweze kupata taarifa mbalimbali na tuweze kuwa karibu zaidi. Asante kwa kuchagua Mtanange TV, karibu sana katika familia hii bora kabisa ya Mtanange TV. Tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo, mambo mazuri zaidi yanakuja, tunaenda kusogezea vile ambavyo wewe unapaswa kupata vile vitu ambavyo ni muhimu kwako. Asante na asante kwa kuchagua Mtanange TV, karibu sana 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 sana.